Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa majina anaitwa Mchungaji Dr. Josephat Paulo Mahimbi, mchungaji wa huduma za CCC Tanzania. Ndugu mpendwa mtazamaji, nimependa nije na historia ya uumbaji, alivyoumba Mungu, alivyoumba baadaye watu wake tangu Adamu na Hawa mpaka kwa Musa. Mungu alimuumba Adamu na katika Adamu alipatikana Eva. Na Eva ndiye mama wa Kaini na Abeli. Hawa watoto ni watoto ambao Adamu na Hawa waliwapata. Lakini katika Biblia tunakumbuka kitu kimoja kwamba Kaini alimuua Abeli. Na sababu ya kumuua ndugu yake ilikuwa ni wivu tu, kwa vile ambavyo Abeli sadaka yake ilipata kibali machoni pa Mungu. Yeye alijisikia vibaya, kwa nini awe Abeli na asiwe yeye? Ndiyo sababu ya Kaini kumuua Abeli. Lakini turejee kwamba kumbe yule ambaye Mungu alimpenda sana kwa sadaka yake Abeli, ilibidi sisi tutokane na yeye. Sasa haikuwa hivyo. Badala yake Mungu alikuja kuwapatia mtoto mwingine aliyeitwa Seti. Kwa hiyo Adamu alimpata Seti, Seti akaja akampata Enoshi, Enoshi akampata Kenani, Kenani akampata Mahalaleli, Mahalaleli akampata Yaredi, Yaredi akampata Henoko. Henoko alikuwa ni wa saba. Huyu Henoko mwana wa Yaredi, yeye hakufa. Maandiko yanasema Henoko hakuonja mauti, alikwenda na Bwana. Henoko alipata mtoto aliyemuita Metusela. Metusela alipata mtoto aliyemuita Lameki. Lameki alipata mtoto aliyeitwa Nuhu. Nuhu maana yake katika vizazi 10 yeye ndo alikuwa wa 10 kutoka kwa Adamu. Nuhu yeye ni wa 10. Nuhu ndiye huyu aliyetengeneza safina. Kumbuka wakati alipoanza kutengeneza safina, alianza kutengeneza safina akiwa ni mtu mzima sana. Na wakati gharika inatokea, Nuhu alikuwa na miaka 600. Na baada ya gharika, Nuhu aliishi miaka 300. 300 na zaidi. Kwa hiyo baada ya gharika Nuhu aliishi miaka 300. 300 na zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunaona Nuhu naye alipata watoto. Alipata Shem, alikuwa na Shem, Ham na Yafet. Na hawa watoto pamoja na wake zao waliingia safinani, na wao walipona kupitia jitihada za Nuhu kuwa mcha Mungu. Basi na watoto pamoja na wake wa watoto wa Nuhu, manake wakwe wa Nuhu pamoja na wanyama wale ambao Mungu alitaka waingie kwenye safina, nao walikuwepo safinani. Kwa hiyo Shemu, Ham na Yafeti ndio watoto wa Nuhu. Hata baada ya gharika tunakumbuka kwamba Ham pamoja na Shem na Yafeti waliendelea na maisha hata baada ya gharika. Pale palikuwa na historia ambayo pia inaonesha Shemu alimsitiri vizuri sana baba yake baada ya ndugu yake kwenda kuona baba yake amelala bila kuvaa nguo. Basi akawa ameenda kuambia ndugu zake kwamba twende tukaone baba kule, nimeona amelala bila nguo. Basi Shem pamoja na ndugu yake wakaenda kumsitiri baba yao kwa kujitanda mavazi lile ile nguo mabegani mwao, wakaenda kinyume nyume. Sasa huyu Shem ndiye ambaye sasa aliendeleza kile kizazi ambacho kina connectivity yake kutoka pale mpaka kuja huku kwa Ibrahimu ilipitia kwa Shem, huyu aliyeonekana alikuwa mwadilifu pamoja na mwenzake walioenda kumfunika baba yake kwa nguo. Sasa Shemu alipata mtoto aliyemuita Alfaksadi. Alfaksadi alipata mtoto aliyemuita Sera. Sera akapata mtoto aliyemuita Eberi. Eberi akapata mtoto aliyemuita Peregi. Peregi akapata mtoto aliyemuita Reu. Reu alipata mtoto aliyemuita Serugi. Serugi alipata mtoto aliyemuita Naori. Naori akapata mtoto aliyemuita Tera.
Tera akapata mtoto aliyemwita Ibrahimu. Sasa Ibrahimu hakuwa peke yake, alikuwepo pia na kaka yake wa Ibrahimu aliyeitwa Harani. Kwa hiyo Tera alikuwa na Ibrahimu, lakini pia alikuwa na Harani. Harani ndiye baba yake wa Lutu. Lutu ndiye yule sasa ambaye alienda Sodoma, bonde lililokuwa zuri lililofaa kwa mifugo na kilimo na nini. Yeye alienda kule Sodoma. Kwa hiyo Sodoma alienda baada ya migongano iliyojitokeza kati ya wafugaji waliokuwa wanachunga mifugo ya Abraham na mifugo ya yeye. Walipogombana, basi wao walikubaliana kwamba bwana, mwenzako nikikaa upande huu, mwenzangu ukae upande mwingine. Ndiyo sababu ya Lutu kutoka na kwenda kule Sodoma. Lakini Abrahamu alimpenda sana Lutu. Na ukitaka kukumbuka vizuri, kama ni msomaji mzuri wa maandiko, unaweza ukanithibitishia kwamba hata wakati ule Mungu kwa kutumia malaika wake alipoongea na Ibrahimu kwamba atauangamiza mji wa Sodoma, Ibrahimu alianza kuuliza kwamba je, kama kukiwa na watu wenye haki 50 kule Sodoma, utaangamiza mji wa Sodoma? Mungu alisema hapana. Akasema samahani, hebu nina kama wakipungua watano labda wawe 45 wenye haki utaangamiza? Akasema hapana. Je, wakiwa 40? Alishuka hivyo mpaka 10, mpaka alishuka, lakini bado aliambiwa hataangamiza. Lengo la Abraham wakati ule ilikuwa ni kutaka kujua, je, ndugu yake atapona kwenye hayo maangamizo yaliyokuwa yakitarajia kutokea kule Sodoma. Ilikuwa ni ishu ya kuangalia ndugu yake, mtoto wa kaka yake ambaye alikuwa mtoto wa kaka yake wa yeye Ibrahimu. Sasa tunaona Sodoma, kiufupi tu unaweza ukakuta kwamba kumbe Sodoma, sababu ya machafuko ya Sodoma ilikuwa ndio haya ambayo yanaendelea, yanayozungumzwa sasa. Nchi ya Sodoma ilijaa kwa uasi sana, machafuko yalikuwa mengi sana. Ushoga tunaoita leo hii ulikuwepo kule, walioana waume kwa waume, wake kwa wake, na ndio maana walitaka hata kuwafanyia vibaya wale malaika waliokuwa wakileta ujumbe, waliotumwa kuleta ujumbe kwa Lutu. Watu hata wakazingira ile nyumba wanawataka wale malaika. Kumbe wao waliwaona wanawake wazuri, kumbe walikuwa ni malaika waliokuja, waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kuleta habari za kuangamiza mji wa Sodoma. Kwa hiyo machafuko yaliyotokea kule mpaka kulipuliwa ule mji wa Sodoma ndiyo yanayoendelea sasa. Tunaona tunao mashoga Tanzania, tumeona wapo wasagaji Tanzania, tumeona mataifa ambayo yanaonekana kama kusapoti hii kitu, lakini bado tunaona serikali bado haijatoa kauli kwamba hivi taifa letu tunastahili kuwa miongoni mwa mataifa yaliyoruhusu masuala ya ushoga na usagaji. Je, na Tanzania hii nchi yenye neema iliyobarikiwa, nchi hii ambayo inaitwa kisiwa cha amani, je, na yenyewe ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaruhusu mambo ya ovyo na machafu kama haya? Ndiyo hapa sasa tunapohitaji, tunasubiri sasa kauli ya serikali iseme, je, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeruhusu mambo haya? Na kama kuna mikataba imekwisha kuingia nayo, viongozi wetu wakubwa waandamizi wa nchi yetu kama wameingia mikataba kwamba wataendelea ili taifa letu liendelee kupata misaada, ni lazima vijana wetu wa kiume waendelee kuharibiwa kwa staili hii, wapewe fedha ili waendelee kuharibiwa sehemu zao za miili yao, viungo vyao, wasiweze kuwa wanaume tena katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa haya yanayozungumzwa hapa ndiyo yale yaliyoonekana kule Sodoma kwa huyu Lutu, Lutu mwana wa Harani, Harani mwana wa Tera, Tera mwana wa Nahori. Haya mambo ndiyo ambayo sisi tunaendelea kuyasema kwamba si mageni yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na kama taifa letu la Tanzania hatuta